This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tupo msibani kwa marehemu Fred ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie, amefanya kazi nyingi, nadhani wengi mmeziona na mlibahatika kutoa comment mbalimbali kuhusu hizo kazi ambazo zilifanywa na marehemu Fred. Na hapa ni nyumbani, watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kwa familia. Na aliyoko mbele yako ni dada wa marehemu Fred. Huyu ndo anamfahamu vizuri kaka yake. Dada, habari saizi?
Salama, habari.
Salama, pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Sasa kwa faida ya watazamaji tungefahamu kwanza majina yako, karibu.
Kwa majina naitwa Given Gordon Kiluswa. Mimi ni dada yake na Fred Gordon Kiluswa. Yeye ni mdogo wangu ananifuatia, mimi ni wa kwanza. Alafu anafuatia yeye. Then anafuata Ruben Gordon Kiluswa, ndo last born.
Wewe ni wangapi kuzaliwa kwenye familia?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Marehemu alikuwa ni mzaliwa ngapi?
Wa pili.
Sawa. Wewe unaweza kuzungumza namna unavyomfahamu. Marehemu alikuwa anaumwa nini ama kitu gani kilikuwa kinamsumbua hasa mpaka kupelekea mauti? Karibu.
Last time nilipokutana naye alikuwa amekuja kunitembelea Kigoma. Alikuwa yuko okay. He was happy, kwa normal. So far tulikuwa hatujaonana muda mrefu, kwa hiyo alikuja kunitembelea. Kwangu mimi nilimuona kwa kawaida kwa sababu tulikuwa tunaenjoy, tulikuwa tunafurahi pamoja. Then nikaenda kumpandisha basi akaondoka kurudi Dar. Alipofika Dar akaniambia dada, nimefika salama. Lakini baadaye kumbe alipata safari nyingine kuelekea Arusha kikazi, which is sikujua. Kwa hiyo usiku, same day usiku, haikuwa kesho yake, usiku wake ndio akanipigia simu akaniambia, dada, naumwa, nimeanguka, nimelazwa hospitali. And I thought alikuwa ananitania kwa sababu most of the time huwaga tunataniana, yani lugha yetu nyingi sana mimi na yeye huwaga ni utani. So I thought he was lying. Kwa hiyo nikampigia video call. Akapokea kuangalia kwamba alikuwa yuko very serious, akaniambia simu sasa kana simu. Nimechukua tu simu sababu nitoe taarifa na tafute ndugu kwamba naumwa. Basi nikamwambia pole nini hasa, akaniambia kesho vipimo vitakuja. Kwa vipimo vitoka alisema kwamba kuna tatizo katika mapafu, then na moyo umetanuka and pressure iko juu. So wakawa na control pressure ili waweze kumpa treatment. Lakini pressure iliposhuka kidogo, ilipopata nafuu kidogo, aitafutiwa ambulance mpaka Muhimbili. Muhimbili akachukua vipimo vikubwa, tatizo likaonekana clear kwamba moyo wake mishipa imeziba. Then mapafu yameanza kujaa maji. So wakampa treatment ya kukausha maji kwenye mapafu, then kwa tatizo la mapafu likawa liko sawa, lakini tatizo kubwa ni kwenye pressure. Kwa hiyo akawa wanampa dawa za kushusha pressure, anaendelea kutumia hizo dawa. Then later anatakiwa kuonekana, anatakiwa kufanya operation. Then lakini baadaye kuna option kwamba ikasema kwamba umri wake ni mdogo sana hawezi kufanya operation, kwamba kuna dawa aendelee kutumia. Akawa ameandikiwa dawa, kama anaendelea dawa zile dawa akaendelea kunywa. Then he's drinking though the first time akati anakunywa zile dawa zilimtesa sana. Mapigo ya moyo yakaenda mbio, ikawa na hema kwa nguvu. So I think that ilikuwa ni side effect ya dawa alizoanza kuzitumia. He was okay. Nilikuwa naongea naye, napiga naye story, tunataniana as most of the time mimi na yeye tulikuwa tunataniana sana. Napiga tu story za kawaida. Until napigiwa simu na Mzazi mwenzie Mama Kenzo ambaye ndio alikuwa anaishi naye mpaka mauti inapomkuta. Akanipigia akaniambia, wifi, kakako amezidiwa sana, ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa mchana, jioni, Ijumaa jioni mida saa 11. Kama amezidiwa imekuwaje? Akasema amedondoka, amepelekwa hospitali. Mind you, that time mimi nilikuwa Kigoma. Kwa hiyo I was not okay, nilikuwa na mimi frustrated, nikasema what is going to happen. Kwa hiyo nikaongea na baba, baba akaniambia same thing, baba akaniambia kwamba hali yake ni mbaya. So mimi nikafanya taratibu za kuomba ruhusa ofisini, nikapewa go ahead. Kwa hiyo kesho yake ndo nikaanza safari ya kuja. Lakini nikiwa njiani kabla sijafika huko, sikia kwamba ameshafariki. So here sasa hivi tupo.
Ukiwa njiani ukapewa taarifa kwamba kaka wako amefariki.
Taarifa kwanza sikuzipata kutoka kwa familia. Taarifa nilizipata kutoka kwa marafiki ambao zilishaanza, taarifa zilishasambaa mitandaoni. Kwa hiyo marafiki zangu ambao ndio wakawa wananipigia simu, Given, mbona tumesikia taarifa hii, Given tumesikia taarifa hii. And at the first time sikuamini, niliwaambia no, wao wanatunga hizo habari, kakaangu bado yupo hai, hajafa. Wana exaggerate things kwa sababu yuko ICU, ndio maana wanakuza hivyo vitu, lakini bado yupo katika, ana fight na life yake, kwa hiyo hajafa. At last mpaka bosi wangu akaja akaniambia it's true Given, kaza tu moyo ufike salama. Safari yangu ilikuwa mbaya sana. I was not okay the whole, yani katika safari yangu nzima ilikuwa ni mbaya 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 mbaya. And I was just thinking like maybe alikuja Kigoma kuniaga sababu yeah.
Alivyokuja nyumbani kwenu Kigoma, umeolewa kule Kigoma?
Yeah, nipo kule na familia, naishi na watoto wangu.
Labda kule Kigoma alikuja kwa shughuli gani?
The day alipokuja ilikuwa ni siku ya birthday yangu na it was just a surprise. Yeah, alinipa surprise kwa sababu nilikuja kushangaa tu mtu yuko hapa. Kwa hiyo came for my birthday I think, sababu alikuja bila kuniambia, alikuja kwa surprise. I never knew that he was coming.
Wakati anaingia sasa rasmi kabisa kwenye sanaa, yani kwenye uigizaji, ulimpa ushauri gani wewe kama dada?
Nilimwambia follow your passion. Passion yake ilikuwa ni uigizaji, uchekeshaji. Alikuwa na uwezo wa kuchekesha, tunaweza tukaa familia nzima tukakaa tuchekesha, mimi, baba, mama, tunacheka. So fun. Anapenda sana, yani alikuwa anapenda kuigiza. So I believe ilikuwa ni passion yake.
Neno gani ambalo kwa mara ya kwanza alikwambia kwamba dada, mimi bwana nataka niingie kwenye sanaa? Neno lipi ambalo mpaka leo unalikumbuka huwezi kusahau kabisa?
Aliniambia, I remember that was before the time hajaamua kwenda chuo cha sanaa Bagamoyo. First of all, na yeye mwenyewe alikuwa anataka kuniambia, aliniambia kwamba ndio nikupeleke tukaigize wote. So alinipeleka mpaka nakumbuka ilikuwa somewhere Mabibo kind of it. Ananiambia dada, twende tunaanza hapa kujifuafua kidogo then tunaenda. Nikamwambia no, I'm not going to do this. No friend, I'm just do it, mimi siwezi. Ila aliniambia twende tukaigize. He wanted na mimi kwenda kuigiza, so aliwahi kuniambia hicho kitu. Nikamwambia no, I don't want. It was before hajaenda kwenye chuo cha sanaa. Then later baadaye ndo aliamua kwenda kwenye chuo cha sanaa.
Baada sasa ya kaka yako kuingia rasmi kabisa kwenye sanaa, namna alivyokuwa anaigiza, alikuwa anavaa vizuri, uhusika, yani character, kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi kuanzia alivyokuwa anaigiza, kuanzia ile tamthilia ya Slay Queen?
Ile Rebecca, ulikuwa unapenda nini hasa namna ulivyokuwa unakaa kwenye TV ukimuona kaka yako akiigiza?
First of all, I was so proud of him. Very proud. I was happy kumwangalia anavyo act with passion. Alikuwa na act the point kwamba kuna muda mimi akiwa akiact hivi sababu mimi namjua ukweli, and I was like, Fred anaweza kuigiza hivi, and I was like, yani I was happy na nilikuwa nacheka. Yani kwa hiyo mtu akiwa na, yani mimi sometimes akiwa akiigiza kwa sababu namjua the real him, nilikuwa nacheka. Kwa hiyo most of the time hata vitu vyake akiwa anaongea namuona kama like anatania, yeah, kwa sababu alikuwa anapenda utani sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda anavyoigiza and I was proud of him. La most nilikuwa nacheka. Yeah.
Miongoni mwa kazi ambazo amezifanya ama ameigiza, kazi gani ambayo hutoisahau kwa marehemu kaka yako?
Ile inaitwa Mizani wa Mapenzi ambayo sasa hivi, yeah, Mizani wa Mapenzi ambayo inaendelea sasa hivi. Yeah, ndio I love that. Na ile alikuwa ameact na Johari. Yeah. Na ile Slay Queens. Yeah, I was so proud of him. Very, very proud, and I'm still proud of him. Alikuwa anajua kupambania ndoto zake. And I believe kwamba in 2 years to come angekuwa yuko mbali sana. Angekuwa mbali sana. Yeah, I believe that.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.